Shahidi wa 12 katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Haida Ulomi ameeleza mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa alipigwa risasi mguuni wakati akitoka katika kumuuguza mama yake mdogo anayeishi Kinondoni alipokuwa kituo cha daladala cha Kinondoni Studio, ambapo aliona watu wakikimbia, aliyopelekea kuingia katika lango kuu la geti la ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM, ndipo alisikia damu ikichuruzika na kuanguka. Hayo ameeleza leo mahakamani hapo mbele ya Hakimu Mkazi Thomas Simba wakati akitoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala, ambapo aliulizwa alikuwa ametoka wapi na anaelekea wapi. Wakati akiwa katika eneo hilo la kituo cha daladala aliona watu wakikimbia na yeye akaamua kuungana nao walikokuwa wakikimbilia, hali iliyopelekea kupata jeraha hilo. Aidha, Haida ameeleza mahakama kuwa baada ya kukamatwa akiwa ameanguka eneo la ofisi za CCM kutokana na damu kuvuja, alichukuliwa na askari hadi barabarani kwa ajili ya kusubiri wengine ambao walikamatwa kwa kudaiwa kufanya maandamano na baadaye walipelekwa na gari la polisi maarufu kama Asante Makonda katika kituo cha polisi cha Oysterbay na baadaye kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kisutu akidaiwa kufanya maandamano yasiyo halali na alidhaminiwa. Upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali Wankyo Simon umemuuliza swali shahidi huyo kuwa unakumbuka kuwa unashtakiwa katika kesi namba 51/2018. Shahidi akajibu swali hilo kuwa ndio anakumbuka, na swali lingine lilihusu kwamba hahudhurii kesi yake na mara ya mwisho ilikuwa Septemba 2019, na katika majibu yake alikubali, huku swali lingine likihusisha kwamba alishawahi kutumiwa notisi ikimtaka kufika mahakamani lakini hakutekeleza, ambapo katika majibu yake alidai hafahamu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba ambaye ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda ESTER Bulaya na Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji jinai kati ya Februari mosi na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter unatupata kama Global Habari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.